Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Kristo Yesu. Jina langu mimi naitwa Sifa Bujune. Nimezaliwa Kagera, Karagwe, ninaishi Mbeya kwa sasa, nipo Chato kwa ajili ya kazi fulani. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya msaada wake mwingi ambao nimeuona kwenye maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye niliteswa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, kujizini. Nikiwa ndio ile nasema kwamba umeruka mkojo, umekanyaga mavi. Yaani nikiwa najaribu kutafuta kwamba mimi sitaki kuwa na mahusiano, sitaki vijana, sitaki nini, kwa sababu wananisifia sana nimeokoka na nimesifiwa sana, Sifa ameokoka, ameokoka, ameokoka. Kwa hiyo vile tamaa ilivyokuwa juu, mawazo mabaya, hisia chafu, mimi kana najua kwamba tulizo langu ni hizo njia za kujitosheleza, kujizini. Lakini ambacho namshukuru Mungu ni vile ambavyo wokovu umeweza kunisaidia. Ni kweli sijawahi kuwa na mahusiano, lakini nilikuwa na tamaa kiwango cha, yani sijui nisemeje, lakini mimi nilikuwa na tamaa kiwango cha kushindwa kulala muda mwingine. Unatembea mtaani uko busy na shughuli zako, unakuta unamuona mwingine huyo anakushtua, unamuona huyo anakushtua, unamuona huyo unamtamani, unamuona yule unamtamani. Lakini wokovu umeweza kunituliza. Wokovu umeingiza tulizo ambalo, yaani wokovu umekuwa zaidi ya sweet, zaidi ya baby, zaidi ya chocolate, zaidi ya honey, na naona fahari kuishi na Bwana. Basi sipepesi macho kama wanaweza kuwepo mabinti ambao wanatangaza mtandaoni kwamba natafuta mtu wa kunioa. Sasa mimi natangaza sitafuti mtu wa kunioa, hapana. Mimi sitafuti mtu wa kunioa, mimi natangaza kwamba upo wokovu ambao unatuliza hisia chafu, unatuliza mawazo mabaya. Na kama wapo mabinti ambao wanatangaza kwamba leo nimetoka na huyu, mwaka jana nitoka na yule, mimi sio ni ajabu kutangaza kama sijawahi kutoka na mtu, sio ni ajabu. Yani sio ni ajabu. Na sio ni ajabu kusema kwamba upo wokovu, kwamba yupo binti, yani kuna uwezekano ukaishi vizuri ukiwa na Mungu kabla hujaolewa, na hata usipoolewa maisha yako yakaendelea, usipokuwa na mtoto na usipokuwa na mume. Basi narudia tena kusema hivi, mimi hapa ni kiboko ya vijana. Kwa sababu nini? Vijana wanaendesha mabinti kwa sababu leo amemdanganya na aka, kesho amemdanganya na kale. Mimi sidanganyi kwa sababu nimeona uzuri katika Bwana. Nimejifunza kushiba na kuona njaa. Nimejifunza kuwa na vitu vingi na kuwa na vitu vichache. Nimejifunza kutosheka na hali nzuri, kutosheka na hali ya juu, hali ya chini, hali ya kati. Kutosheka na kichache au kingi ambacho nakuwa nacho. Siishi kwa kujilinganisha, ila naishi sawa na ninavyoweza. Basi mimi naona fahari wakiwepo mabinti ambao wanatangaza leo nimetoka na yule, jana nilitoka na yule, mimi yule nishapitia naye, yule namjua, yule nimeshatembea naye. Mimi sio ni ajabu kusema kwamba mimi hakuna kijana ambaye nimetoka naye au hakuna kijana ambaye natoka naye. Mimi niko na Bwana.